Nikianza na kwanza kabisa kwenye kifungu cha kwanza, hicho kinahusiana na jina refu la sheria. Jina fupi la sheria ni Sheria ya Ununuzi wa Umma, lakini pia ina jina refu ambalo linajulikana kama Sheria ya Kuweka Masharti Bora ya Usimamizi wa Ununuzi wa Umma na Ugavi. Lengo ni kufungamanisha masuala ya shughuli za usimamizi wa mnyororo wa ugavi ambayo ni upokeaji, ununuzi, upokeaji, usambazaji, uhifadhi, utunzaji, utumiaji na uondoshaji mali kwa njia ya zabuni. Nikielekea sehemu nyingine ambayo imefanyiwa maboresho kwenye hii sheria mpya ni kwenye eneo la kifungu cha tatu kinahusiana na masuala ya tafsiri. Katika kifungu hicho kuna maeneo kadhaa ambayo yametafsiriwa ili kuboresha. Imefanyiwa maboresho kwenye maeneo kadhaa katika tafsiri kwenye eneo hilo. Kifungu cha tano kinahusiana na misingi ya ujumla katika ununuzi, ugavi na uondoshaji mali. Kifungu hichi pia kimefanyiwa maboresho kwa kuongeza masuala ya uendelezaji wa viwanda vya ndani, maendeleo endelevu na uhifadhi wa mazingira. Kifungu cha sita na cha saba kinahusiana na uteuzi na majukumu ya kamishna wa sera ya ununuzi wa umma. Kifungu hichi pia kimefanyiwa maboresho kwa kuondoa idara na kumtambua kamishna kama kamishna majukumu yake ili kuweza kufiti sababu ya kwamba idara huwa haitambuliki kwenye sheria. Kwa hiyo ilibidi atambuliwe kamishna na majukumu yake tu na kuondoa neno idara. Kifungu cha tisa kinahusiana na malengo ya mamlaka. Kifungu hichi pia kimefanyiwa maboresho kwa kuongeza lengo jipya la mamlaka. Ninaposema mamlaka ninamaanisha PPRA. Kwa hiyo PPRA amepewa lengo jingine la kuhakikisha kuwa taasisi nunuzi zinatoa upendeleo kwa wazabuni wa ndani katika zabuni za bidhaa, kazi za ujenzi na huduma. Kifungu cha 10 kinahusiana na majukumu ya PPRA. Katika kifungu hichi pia kumefanyiwa maboresho ambapo PPRA amefungamanishiwa yale majukumu ya usimamizi wa ugavi. Kwa hiyo kwa maana sasa hivi akiwa anafanya ukaguzi na masuala yale yote ya usimamizi wa sheria atazingatia mnyororo mzima wa ugavi ambao ni ununuzi, upokeaji, usambazaji, uhifadhi, utunzaji, utumiaji na uondoshaji mali kwa njia ya zabuni. Eneo jingine lilofanyiwa maboresho kwenye majukumu ya PPRA ni kwamba PPRA amepewa jukumu la kufanya ukaguzi wa masuala ya ununuzi na ugavi kwa lengo la kuhakikisha kuwa mikataba ya ununuzi na ugavi inatekelezwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia PPRA amepewa jukumu jingine la kuandaa bei kikomo kwa baadhi ya bidhaa, huduma na kandarasi za ujenzi. Kama niliposema hapo awali, serikali ilikuwa ikifanya ununuzi kwa bei ghali zaidi kuliko bei ya soko. Kwa hiyo sasa hivi PPRA amepewa jukumu kwa kupitia sheria hii mpya, atakuwa anaandaa bei kikomo na taasisi nunuzi zitazingatia bei hizo kikomo zinapotekeleza ununuzi. Lengo ni kuisaidia serikali kupunguza gharama katika ununuzi. Kifungu kingine kilichofanyiwa maboresho ni kifungu cha 30. Hichi kinahusu taarifa ya mwaka ya tathmini ya utendaji kazi wa ununuzi wa umma na thamani halisi ya fedha. Kifungu hichi kimefanyiwa maboresho kwa maana PPRA sasa hivi atakuwa anawasilisha taarifa yake ya mwaka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifikapo au kabla ya tarehe 30 Machi kila mwaka. Hapo awali PPRA alikuwa anawasilisha taarifa yake kwa Waziri wa Fedha, lakini sasa kwa kuonyesha umuhimu wa jambo hili PPRA atakuwa anawasilisha taarifa hiyo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika taarifa hiyo kutakuwa kumejumuisha masuala ya tathmini ya shughuli za taasisi nunuzi kuhusu uzingatiaji wa sheria, matokeo ya ukaguzi, malalamiko yaliyochunguzwa na hatua zilizochukuliwa kurekebisha ukiukwaji wa sheria. Eneo jingine lililofanyiwa maboresho ni kifungu cha 32 ambacho kinahusu bodi ya zabuni. Kifungu hichi kimeongezwa vifungu vidogo vipya vinavyohusu mamlaka ya bodi ya zabuni na mamlaka ya afisa masuhuli katika uidhinishaji Wa ununuzi kwa kuzingatia ukomo wa uidhinishaji. Kama nilivyosema hapo awali, kumewekwa ukomo sasa hivi, sio kila zabuni, amini, sio kila ununuzi utakuwa unapita kwa bodi ya zabuni. Kutakuwa na ukomo utakaoainishwa kwenye kanuni. Kwa baadhi ya ununuzi utaishia kwa afisa masuuli na mwingine ndio utaenda kwa bodi ya zabuni. Lakini bila kifungu hicho kimeongezwa kwamba bila kujali ukomo wa uidhinishaji utakaowekwa kwenye kanuni, kama nilivyosema, afisa masuuli anaweza kuomba idhini ya bodi ya zabuni kwa ununuzi ulio nje ya wigo wa mamlaka ya bodi ya zabuni. Kwa maana hata ule unaomhusu yeye afanye, anaruhusiwa pia akiona inafaa kufanya hivyo. Kifungu kingine kilichofanyiwa maboresho ni cha 38, kinahusu majukumu ya mamlaka ya afisa masuuli. Kifungu hiki kimempa afisa masuuli mamlaka ya kuidhinisha masuala ya ununuzi, ugavi na uondoshaji mali kwa kuzingatia ukomo utakaowekwa kwenye kanuni. Lengo ni kuongeza uwajibikaji kwa afisa masuuli na kuongeza ufanisi katika ununuzi wa umma. Kifungu kingine ni cha 49. Kifungu hichi kinahusu taasisi za kibiashara, taasisi zinazojiendesha kibiashara. Kama tulivyosema hapo awali, tulipokea malalamiko kwamba taasisi zinazojiendesha kibiashara zinashindwa kufanya kazi zao kwa ufanisi kwa kuwa zinakuwa zinapewa, yani zinaendesha ule utaratibu kama taasisi hizi zingine wakati zinapopata zabuni ya kufanya jambo fulani. Kwa hivyo wamewekewa utaratibu wao maalum ili kuziwezesha taasisi hizi kuweza kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Eneo jingine lililoguswa ni eneo la kupunguza muda katika sheria hii, ina maana imezingatia pia kupunguza muda. Muda umepunguzwa katika maeneo tofauti tofauti. Kwanza kabisa tumepunguza, sheria imeweka masharti ya kupunguza muda wa hatua za utekelezaji wa ununuzi katika eneo la kutangaza nia ya kutoa tuzo, yani ile cool off period. Ule muda umepunguzwa kutoka kwenye siku 7 za kazi mpaka siku 5 za kazi. Lakini pia sheria hii imeondoa hitaji la muda wa kusubiri malalamiko kutoka kwa wazabuni kwa ununuzi wa bidhaa na huduma mtambuka. Hapa pia tumeondoa. Lakini pia ukiangalia huko nyuma, kama nilivyosema, tumeweka kuweka ule ukomo tu wa zabuni ambazo zingine zinaidhinishwa na afisa masuhuli na nyingine zinaidhinishwa na bodi ya zabuni. Hii pia imepunguza muda kwa kiasi kikubwa. Lakini pia sheria hii imepunguza muda wa ushughulikiaji wa malalamiko ya zabuni, ambapo kama mlivyosikia hapo awali kwa tunazindua PPAA sasa hivi itatoa decisions kwa siku 40 badala ya 45, lakini pia afisa masuhuli anatakiwa atoe majibu kwa mlalamikaji ndani ya siku 5 za kazi badala ya siku 7 zilizokuwepo hapo awali. Sheria hii ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 pia imeweka upendeleo wa bidhaa, watu na kampuni za ndani. Kifungu cha 56 kimeweka upendeleo wa kitaifa, kwa maana kwamba katika ununuzi wa bidhaa, kazi za ujenzi na huduma kwa njia ya zabuni za kimataifa au kitaifa, pale inapotathminiwa na kulinganisha zabuni, taasisi nunuzi itatoa upendeleo kwa zabuni za baadhi ya bidhaa zilizotengenezwa, zilizochimbwa au kuzalishwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kukiwa na zabuni imetangazwa, unatakiwa utoe upendeleo kwa zile bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya nchi. Lakini pia kazi za ujenzi wa wakandarasi wa Tanzania pia unatakiwa uwape kipaumbele. Taasisi nunuzi pia inatakiwa kutoa kipaumbele kwa huduma zinazotolewa na washauri elekezi wa Kitanzania. Huo upendeleo huo utaandaliwa utaratibu maalumu na PPRA, wataandaa utaratibu wake maalum kwenye nyaraka za zabuni. Kifungu cha 57 kinachohusu upendeleo wa kipekee kwa watu au kampuni za ndani. Kifungu hichi pia endapo rasilimali fedha zitatolewa na taasisi ya umma, kila ununuzi wa kazi za ujenzi, bidhaa, huduma yenye thamani isiyozidi ukomo ulioidhinishwa katika kanuni utatengwa kwa ajili ya watu na kampuni za ndani pekee. Utaratibu wake kama nilivyosema utawekwa na PPRA. Kifungu cha 58 kinahusu ushiriki wa kampuni za ndani na wataalamu katika mikataba ya ushauri elekezi. Kampuni za kigeni zinazoshindana kupewa kazi za ushauri elekezi zitahitajika kushirikisha wataalamu na kampuni za ndani kwenye timu zao.
Taasisi nunuzi itahakikisha kuwa misingi ya ushirikishaji wa lazima ya wataalamu na makampuni za ndani imezingatiwa. Kifungu cha 60 kitahusu upendeleo wa bidhaa za ndani, ambapo taasisi nunuzi katika ununuzi wa bidhaa itatoa kipaumbele kwa bidhaa zilizotengenezwa, zilizozalishwa au kuchimbwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya kununua nje ya nchi. Kwa hiyo hapa tukiona ndugu washiriki, tukiona hapa ni kwamba serikali ina emphasize kwenye swala la local content. Lakini pia muuzaji wa bidhaa au mkandarasi anatakiwa kutoa kipaumbele kwa bidhaa zilizotengenezwa, zilizozalishwa au kuchimbwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazabuni nao wanatakiwa watoe kipaumbele kwenye eneo hilo. Kifungu cha 60 kinahusiana na upendeleo kwa bidhaa za ndani. Sasa hapa ni endapo taasisi nunuzi itanunua bidhaa ambazo hazijatengenezwa, ni kama katazo fulani, hazijatengenezwa au kuchimbwa ndani ya Jamhuri ya Muungano, ndani ya siku 5 za kazi baada ya kutoa tuzo ya mkataba, itawasilisha kwa PPRA taarifa inayoeleza kwa kina sababu za kununua bidhaa au vifaa vilivyotengenezwa au vilivyozalishwa au kuchimbwa ndani ya Jamhuri. Kwa maana ukinunua bidhaa ambazo hazijatengenezwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umuhimu wa kutumia mfumo imewekwa kuwa itakuwa ni kosa la jinai kwa yoyote atakayefanya ununuzi wa umma nje ya mfumo wa kielektroniki. Kifungu hicho kimemtaka bayana kuwa mtu yoyote atakayefanya hivyo atatiwa hatiani. Kwa hiyo ni lazima kutumia mfumo, na atawajibika kulipa faini isiyozidi shilingi milioni 10 au kifungo kwa kipindi kisichozidi miaka 3. Kwa mtu atakayefanya ununuzi pasipo kutumia mfumo atawajibika kulipa shilingi milioni 10 au kifungo cha kipindi kisichozidi miaka 3 au vyote kwa pamoja. Lakini pia endapo ununuzi huo uliofanyika umesababisha upotevu wa mali au fedha kutokana na uzembe katika utekelezaji, adhabu yake itakuwa ni faini isiyopungua shilingi milioni 10 au kifungo cha kipindi kisichopungua miaka 7 au vyote kwa pamoja. Lakini pia kama hiyo hasara mahakama itaamua kuwa pamoja na adhabu hiyo iliyotamkwa katika kifungu hichi, mahakama itaamuru kwamba kiasi cha hasara iliyopatikana kwa mlalamikaji kifidiwe, ambapo mlalamikaji akishindwa kulipa hivyo atataifishwa mali zake zote ili kuweza kufidia huo hasara aliyoipatia serikali.